Karibu msikilizaji katika sehemu ya 7 msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ngome ya Siri. Katika sehemu ya 6 msimu wa pili tuliishia pale ambapo Rajabu akiwa yuko ndani ya ulingo, Chafu alianza kumletea za kuleta. Na ndipo Rajabu alipokasirika na baadaye akamuwasha ngumi moja ya maana. Na ndipo hata mwenyewe jamaa wa kuitwa Lefa akaamua kutoka nje akiwaacha tu watu hao wawili wabaki humo ndani, ili mambo yakinoga basi wamalizane wenyewe kwa wenyewe na sijui akamaliza afu akamjulia yeye. Watu huko nje walikuwa wanashangilia kwamba anza naye huyo huyo. Watu walipiga kelele na kumtia kiburi Chafu. Ulikuwa unaleta dharau, si ndio? Chafu aliuliza huku akiwa anamsukuma kwenda kwenye kamba. Rajabu alikwenda kulalia kamba kwa kinagalika kutotaka ugomvi kabisa, lakini Chafu alikuwa anamjua huyo dogo na ndio maana alikuwa anataka tu kumchokoza mapema ili kusudi amjeruhi na ashinde kabisa kuendelea na mpambano. Jamaa kazidi huku akiwa anamtukana kabisa matusi makubwa makubwa. Sasa alichokosea Chafu ilikuwa ni kumtukana kwa kumuita mtoto wa malaya. Anayenuka bado maziwa. Echecheche. Rajabu alishikwa na hasira kisha akatoa ngumi moja ya haja ambayo ilikwenda usoni mwa Chafu na Chafu akarudi nyuma kwanza kuisikilizia ile ngumi. Nini kiliendelea? Basi hapa katika sehemu ya 7 nitakujuza. Mtunzi wa simulizi nzuri kwa kweli ni Amani Hussein Kigoe. Mimi director Owen kutokea katika studio hizi za Simulizi Mix na kuletea gongo hiki kikali kweli kweli kinachokwenda kwa jina la Ngome ya Siri. Au sio bana? Endelea kufuatilia ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia pale ndani ya SMX app na kuna ipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia iPhone ukicheck kupitia 0677 062012 sasa hivi unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 7 kujua nini kiliendelea. I say, ulingo uliwaka moto na wale wapiganaji wengine wakawa wanaanza kutoka huku wakiwa wanawacha mtu mbili tu, maana hata MC na yeye pia akakimbia akijua kabisa wakimalizana wanaweza kumtandika na yeye. Chafu alipokuwa amekaa sawa akaanza kumfuata Rajabu akitaka kumshambulia, lakini Rajabu akawa ameshamjua. Alituma ngumi tatu tu za haraka, Rajabu akainama chini, na ilikuwa ni kosa kabisa kumwachia huyu jamaa ainame chini karibu kabisa na wewe, maana unaweza ukatoka umevimba maini. Mzee, tutengeneze pesa hapo. Chiko JR alimwelekeza babake. Kwa lipi? Hata bili nani atakayepigwa hapo? Yaani huyo mtoto yeye muda wote alikuwa akiwaza pesa tu na sio kitu kingine. Huyo ndo Chiko JR bwana. Yaani hata kwenye ugomvi tu wa kawaida tu. Yeye anataka kubeti. Atapigwa shemeji yako wa mchongo huyo. Maneno matupu mzee avunje mfupa. Mzee Chiko alimtazama mwanae kisha akaweka shilingi 50,000 na mwanae kwa dharau akaweka 100,000 huku akiwa anacheka. Ikumbukwe huyo mtoto ana miaka 10 tu, lakini anaijua pesa, utasema zile mashine za kuhesabia pesa. Chafu aliachia kifuti, maana naye alikuwa ameshajua Rajabu waga anapiga kutokea chini. Sasa ili kujilinda ni lazima nawe usimruhusu akae sana chini. Rajabu alikiona kifuti akainuka kwa kasi kweli kweli, alimsogelea na kucheza cheza kila kona kama vile anamfanya mabondia wengine duniani. Ulikuwa ukimwona Rajabu anavyopigana na kujilinda, yani dhahiri kabisa utakubali ya kwamba yule mwamba Mike Tyson alikuwa amerudi tena akiwa kijana. Maana alikuwa na staili zile zile kama za Tyson, na yote hiyo ni kwa sababu mzee Bruce alikuwa anamkubali sana huyo bondia. Na hapo ilikuwa ni vita ya bondia na jamaa wa kickboxer, yani Rajabu yeye alikuwa ni bondia na Chafu alikuwa ni mzee wa kickboxer. Wao huwaga wanatumia viungo vyote yani. Chafu alishambulia, lakini Rajabu akawa ameziona huku akiwa anaficha uso wake kwa viwiko vya mikono yake. Alipopata tu nafasi ya kuinama chini baada ya kukwepa teke la Chafu, kilichofuata hapo alionekana Chafu akiwa anatikisika tu kwa kuchezesha mbavu zake na tumbo lake. Rajabu alikuwa anaachia zile ngumi zake za haraka haraka tu, kushoto kulia, kushoto kulia. Zilikuwa ni ngumi 4 kila upande mbili, na ile anakuja kunyanyuka juu kama kawaida, akanyanyuka na mbakati, na bahati nzuri haikumpata vyema baada ya mlinzi kuwahi na kwenda kumvuta Chafu, lakini ilimpunyua tu kama sio kumkwangua tu shingoni na kwenda kutulia kwenye kona hivi akijishika koo lake. Nenda nje ya ulingo. Mlinzi mmoja alimtaka Rajabu atoke ulingoni. Rajabu akatoka nje huku watu wengi wakimzomea na wachache waliokuwa wameanza kuona uwezo wake wakiwa wanashangilia, lakini bila hata kujiamini vile.
Huko nyuma walinzi walianza kufanya kazi ya kuweza kumzuia Chafu aliyekuwa anataka bado kumfuata Rajabu na kumshambulia. Mkuu, tulia bwana, eh? Hata nje ya hapa tutampata tu huyo. Mlinzi mmoja alimnong'oneza Chafu huku akiwa amemshikilia. Niacheni na naomba mjue anaishi kwa nyumba gani huyo. Chafu aliongea kwa hasira sana. Fujo zinapungua na Chafu akawa anatoka nje ya ulingo kwenda kwenye kiti chake na Rajabu akiwa anakaa kwenye kiti chake alikumbatiana na Viki. Safi sana, nimeona kitu kipya kwako. Mzee Bruce aliongea huku akiwa anamshika bega Rajabu. Huyo ndo Rajabu bwana. Ukipenda mwite Rajasab, mzee wa ngumi 4 na ya 5 unakwenda na maji. Yaani alikuwa anakupiga kwa staili ya haraka haraka tu, ngumi nzito nzito mno. Hakuaga na mambo mengi ulingoni. Yaani wewe ukiingia tu kwenye ulingo jilinde tu, asiname tu chini karibu yako. Ukimwacha tu jua kabisa umekwisha na unaweza kabisa hata kufa kwa hilo pigo lake. Wow. Alisikika Chiko JR akicheka huku akisimama na kushangilia kweli kweli. Watu waliokuwa wamekaa jukwaa kuu walimgeukia na kumtizama, maana alisikika tu peke yake akishangilia baada ya kumpiga pesa babake. Nilikwambia baba, Chiko JR aliongea akiwa anakusanya pesa na kumpa mama yake amwekee. Kombe la mbuzi hilo. Baba mtu aliongea huku akiwa anatazama ulingoni. Tusubirie la ngamia sasa. Yaani hapo tulikuwa tunapasha tu misuli joto. Shemeji wa mchongo ni noma, maana anamnyamazisha baba mkwe wake wa mchongo. Chiko JR aliongea hadi babake akaonekanika kuchukia sana. Hebu mtoe huyu mdoli wako hapa, maana mimi nitamfumua tu kofi. Nitamfumua kofi moja tu hapa anze kuumuka umuka tu kama kati wa Amira hapa. Mzee Chiko alimueleza mkewe, Junior, hebu tulia basi. Mama, weka pesa hizo za kulia nyama tu choma baadaye huko. E bana, tuje upande wa mzee Bruce. Alionekana mzee Bruce akiendelea kutembea tu kwenye korido yenye vyumba vingi vyenye namba kwenye milango yake, na huku akiwa anaonekanika kuna kitu alikuwa anataka kufanya kwa muda huo. Namba 22. Mzee Bruce alijisemea huku akiwa anaendelea tu kutazama juu ya ile milango ambayo ilikuwa iko mbele yake. Mwisho wa siku ni kwamba akafanikiwa kukutana na mlango wenye namba 22 na kisha akaushika na kuusukuma, na ndipo alipotazama kushoto na kulia na kuingia ndani kwa umakini mkubwa. Alikwenda moja kwa moja hadi kwenye meza ambayo ilikuwa ipo kwenye kile chumba na kusimama, kisha akaanza kukagua kile chumba kwa uangalifu mkubwa sana. Baada ya muda kidogo akachomoa peni yake kwenye mfuko na kuchukua karatasi ndogo na kuichana, kisha akaandika maandishi ambayo alikuwa anayajua yeye na kuibana kwenye kitabu ambacho kilikuwa kipo mezani kikitoa maelekezo ya ushiriki kwenye mchezo wa Money Game. Mzee akaanza safari ya kutoka kwenye kile chumba kurudi kwenye ukumbi ili waendelee tu kupata maelekezo mengine kwa ajili ya ratiba nzima ya michuano itakayokuwa inaendelea muda wote watakapokuwa hapo kwenye hiyo ngome ya siri. Watu sasa wakawa wanatoka kwenye ukumbi na kila mmoja kwenda kwenye eneo lake tu kwa ajili ya mapumziko, na unaambiwa kwamba hakunaga kulaza damu. Siku hiyo hiyo jioni, mapambano ya utangulizi kwa ajili ya kuwania tiketi ya kwenda kuingia kwenye draw nzima ya Money Game msimu wa 4. Mzee Bruce hata kabla hajafika kwenye mlango wa kuingilia ndani kwenye ukumbi alikutana na kina Viki wakiwa wanatoka huku wakiwa wanaendelea na mazungumzo yao. Vipi, umefanikiwa? Viki aliuliza. Ndio, kila kitu kiko sawa. Tunaweza kwenda kupumzika kwa sasa hivi ili kusudi kwamba jioni tuanze mazoezi rasmi. Viki aliongea akiwa anamshika mkono Rajabu ili wapate kuondoka. Ngoja kwanza. Rajabu aliongea huku akiwa amesimama huku akiwa anatizama nyuma. Wakaonekanika wanafamilia ya Viki wakiwa wanakuja nyuma yao, na huku Chiko JR na ndugu zake wakiwa wanacheza sana kwa furaha baada ya kumwona Rajabu. Nimekuona Rajab, najua kwamba hutoniangusha kabisa, maana pesa zangu mimi natarajia kuziweka kwako. Chiko JR alizungumza huku akiwa anajiamini sana. Shukrani. Usijali. Hana kitu chochote yule bwege tu chafu yule. Cha msingi ni kwamba simamia tu kwenye uwezo wako na mazoezi basi. Ukizingatia kwamba hayo tu utaibuka kuwa mshindi mpya kabisa wa Money Game msimu wa 4. Alisikika kama mkubwa wa Viki akiongea huku akiwa anamsogelea sikioni Rajabu. Rajabu alibaki akimtizama shemeji yake huyo huku kichwani akiwa ni mwenye mawazo mengi sana kutokana na hali waliokuwa nayo hawa watu. Mwanzo alikuwa anamchukia sana wanafamilia wote, ila alichokuja kushangaa ghafla tu watu waliokuwa wanamchukia baadhi yao walikuwa wanamkubali na kumtia moyo. Nahitaji kuyaweka mazingira vizuri ndo nije nijumuike na nyie. Viki alimueleza kaka yake huku akiwa anamtizama usoni. Usijali, ila jua kabisa kwamba una masaa machache unatakiwa kutoka kwenye hii ngome kwa muda. Nafahamu, na ndio maana nahitaji kuweka kila kitu sawa.
Walizungumza machache kwa muda, kisha baba yao na mkewe wakawa wamefika walipokuwa wamesimama na kusimama huku wakiwa wanatizamana na Rajabu. Unaona mwisho wako ni mwema kwenye hii ngome? Mzee Chiko alimuuliza Rajabu. Baba, Viki na kaka yake walimuita baba yao kwa pamoja. Ninapokuwa naongea kwa ajili ya kuweza kulinda na kutetea pesa zangu, nyie hamtaki kabisa kuzungumza kitu. Lakini unachokifanya sio sahihi kabisa, Viki akadakia. Unadhani kipi kiko sahihi? Kama tunakubaliana kwamba kumsupport kwa pamoja kama kampuni, hakuna sababu ya kuendelea tu kumtilia mashaka. Sina mashaka naye, ila tu shida ni kwamba anataka kuanza mapema sana. Hayo ni kawaida tu, ila na upande mwingine nyie ndo ambao mnaoyataka tu kwa kumleta mtu asiyekuwa na uwezo kabisa. Nani ana uwezo? Mzee Chiko aliuliza kwa hasira sana. Mzee, hata hilo nalo nataka tu tuanze kubeti kweli? Chiko J. Chiko JR alihoji huku akiwa anafungua tu mkoba wake wenye pesa ili aweke pesa. Kaka mtu akamtuliza mdogo wake tu kwa kumshika mkono na kumtazama usoni kwa ishara kwamba atulie, watu wazima wazungumze mambo ya maana. Chafu za mazake zimeisha na bado tu anapambana tu kizamani na bado tu hapo hapo eti anashinda kwa kutumia tu udanganyifu mwingi sana. Viki aliendelea tu kubishana na babake. Hebu naomba ujiandae uondoke tu kwenye hii ngome. Mzee Chiko alizungumza huku akiwa anaondoka na mkewe kwa hasira kubwa usoni. Wanafamilia na wenyewe wakawa wanamfuata baba yao huku akiwa wanampa ishara Viki ya kwamba asiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa okay. Viki na watu wake walianza safari ya kuelekea kwenye nyumba yao ambayo walifikia ili maandalizi ya michuano ianze. Wakati wakina Viki wakiwa wanaondoka huko nyuma yao, naye Mudi alikuwa anatoka kwenye ukumbi na wenzake ambao walikuwa wanapambania tiketi ya kuingia kwenye money game. Hakufanikiwa kuona kina Viki kutokana na watu waliokuwa wametangulia mbele yake walikuwa wengi sana. Alianza kupiga hatua kwenda kwenye chumba nambari 22 ili apate kutulia na kusubiri ratiba kwa ajili ya jioni. Aliingia na kufungua mlango kisha akaenda kukaa kwenye kiti huku akiwa na mawazo juu ya mama yake, maana hakuwa na uhakika kabisa kama anaendelea vizuri ama la. Alikaa kwa muda kisha akasikia kama vile kuna alarm alikuwa inalia kwenye chumba chake, na alipotulia kusikiliza kwa umakini akaja kugundua kwamba ratiba ilikuwa imetoka na yeye alikuwa anatakiwa kupigana kwa kufungua mapambano itakapofika jioni. Oh Mungu wangu, Mudi alijisemea huku akiwa anaangalia tu kwenye TV ambayo ilikuwa iko mbele yake. Aliweza kujiona yeye na mpinzani wake akiwa ameshika silaha yake huku na yeye akiwa ameshika visu vyake na kuwekwa kwenye ratiba bwana. Alibaki akiwa anatizama kwa muda mpaka picha zao zilipopotea na kuja picha ya watu wengine ambao walikuwa wanafuata baada yao, na alifanikiwa kumuona jamaa mwenye kishoka anayependa kumchokoza tu kila wakati wanapokuwa wamekutana. Huko TV ilikuwa inaendelea kuonyesha tu watu wengine walikuwa wanatakiwa kupambana, huku Mudi alikuwa amejinamia tu kwenye meza akiwa anawaza jinsi gani ataweza kumudu kupambana na watu humo ndani mpaka ibuke kuwa mshindi. Lakini kwa bahati nzuri akiwa anataka kuinua uso wake akafanikiwa kuona ile karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa na Mzee Bruce. Haraka sana akaichukua na kuisoma, na alipomaliza akajikuta akihamaki na kushangaa kwamba Rajabu na yeye yupo humu ndani. Mudi alijiuliza huku akiwa ameshikilia ile karatasi. Alinyanyuka kwa kasi huku akiwa ameshika visu vyake na kwenda kufungua mlango wake. Ila anatoka tu nje akakutana na mlinzi akiwa amesimama mlangoni kwake akimtizama. Unakwenda wapi? Nahitaji kwenda kufanya mazoezi. Uwanja upo nje upande wa kulia huku. Sawa. Mudi alijibu huku akiwa anaondoka zake kwenda nje. Hakuwa anahitaji kwenda kufanya mazoezi bali alikuwa anataka kwenda kule alikuwa ameelekezwa na Mzee Bruce aende akakutana na mdogo wake. Alitembea kwa muda kisha akaanza kuisogelea zile nyumba ambazo ndipo walipokuwa wanaishi hao wapiganaji wa level ya money game. Unakwenda wapi? Mlinzi alimsimamisha huku akiwa anamzuia. Nahitaji kwenda kuzungumza na mwalimu wangu. Level zenu hamtakiwi kuwa na walimu. Lakini mimi ninaye. Upaswi na haijulikani umepataje tu na wakati hujavuka kabisa stage ya awali. Mimi ndo nakwambia hivyo sasa. Mudi alimjibu huku akiwa anataka kulazimisha kuingia ndani. Mlinzi alikamata silaha yake vyema kabisa na kuikoki tayari kumlipua Mudi. Huko bwana, hakuna kubembelezana yani hata kidogo, yani ukileta tu ujinga unapewa kweli kitu na hakunaga utakachoweza kufanya. Hey hey hey, alisikika sauti ya Mzee Bruce akimzuia tu yule mlinzi asifanye chochote kile. Mlinzi alipogeuka nyuma alikutana na Mzee Bruce akiwa anatoka nje huku akiwa anamtizama Mudi ambaye alikuwa amesimama akimshangaa tu, maana alikuwa anamfahamu tu kama mwalimu wa mdogo wake, lakini alikuwa hajui kama na yeye anaweza akawa yupo kwenye hiyo ngome ya siri.
Mwacha ingine mwanafunzi wangu, nahitaji na yeye avuke hatua ya awali. Mzee Bruce aliongea huku akiwa anamkabidhi kibunda cha pesa. Okay sawa, siku nyingine uwe makini wewe. Mlinzi alijibu huku akiwa anamtizama usoni Mudi. Hebu achana na mimi wewe. Mudi aliongea huku akiwa anamsukumia huko mlinzi. Varangati likataka kuzuka tena hapo nje baada ya mlinzi kuchukia na kutaka kumfiatulia Mudi risasi, lakini mzee Bruce aliwahi na kwenda kukaa mbele ya Mudi na kutulia tu huku akiwa anamsihi yule mlinzi ashushe silaha yake chini. Mzee pisha hapo. Hapana, hebu tulizeni basi jazba zenu basi. Mlinzi akajifanya mbishi na kutaka kusogea karibu na mzee Bruce, lakini zamani sana mzee mzima Rajabu akawa ametokea na kwenda kumzuia kwa kusimama mbele yake. Unaweza ukanipiga mimi? Rajabu aliongea huku macho yake yakiwa hapo kwa mlinzi. Taratibu ile mlinzi akashusha silaha chini na kubaki akimtizama Rajabu na kisha akarudi zake kwenye eneo lake la ulinzi. Imekuwaje, mbona hajataka kukuzuru? Muda alioje. Hawezi kumfanyia hivyo kwa sababu yeye ni mpiganaji wa level ya juu sana na anatakiwa kupambana kwa pesa nyingi mno. Na endapo kama atafanya kumuua, basi ataweza kusababisha hasara nyingi sana kwa watu ambao tayari wameshaanza kumwekea pesa. Mzee Bruce alijibu akiwa anatangulia kwenda ndani. Hivi wago unatumia akili gani? Rajabu alimuuliza kaka yake. Kwa nini? Kwa nini ulifikaje hapa na kwa nini uliondoka mahali tulipokuwa tumekwambia usitoke? Kwamba ndo mlikuja huku kunitafutia uhuru wangu ama? Hujui kinachoendelea. Ndio maana nazungumza hivyo wewe. Najua. Unajua nini wewe? Rajabu alimpandisha kaka yake huku akiwa anamkunja nguo yake kabisa. Hebu tulieni kwanza bwana. Viki ilibidi aingilie kati kwa kwenda kusimama katikati yao. Walibaki wametazamana tu kila mmoja akionekanika kuwa na hasira sana na kumuona mwenzake kama vile hamuelewi yani. Nyie ni ndugu mjue. Na kila mmoja hapa ana haki ya kumsaidia mamake. Najua, lakini hakupaswa kabisa naye kuja kwenye hili eneo, ni hatari sana. Rajabu aliongea kwa hasira sana. Hata huku takiwa kuja huku niliko kuja mimi. Uliniambia kwamba nikae ndani tu alafu eti unadhani kwamba ningejisikiaje tu kwa muda wote ambao wewe utakuwa huko. Ndio maana nilikueleza ya kwamba Viki atakuwepo na atakuwa anawasaidia tu kwenye kila hatua. Viki atakuwa pamoja na sisi. Hayo huyo Viki mbona huyo hapo? Yuko huku na yeye. Hebu tulieni kwanza. Mimi sipo kwa ajili ya kukaa tu moja kwa moja huku bwana. Mimi nipo huku kwa ajili ya kuingia tu na kutoka. Viki alidakia. Ah, msinifanye mimi mwenda wazimu sawa? Haya, hebu kaeni hapo chini. Mzee Bruce aliongea akiwa anawatizama kina Rajabu. Rajabu hakutaka hata kumsikiliza Mzee Bruce. Alichokifanya ilikuwa ni kuondoka zake tu kwenda jimu kufanya mazoezi, maana alikuwa na hasira hata ya kuua mtu. Wakati Rajabu akiwa anaondoka zake, kila mtu alikuwa akimtizama tu na kumshangaa, maana hawakujua kwamba alikuwa na maamuzi gani juu ya kaka yake. Kwa hiyo sasa Viki alihoji. Achana na mimi. Rajabu alimjibu kwa hasira sana. Mwacheni kama alivyo. Mudi aliongea huku akiwa anakaa kwenye kiti. Walikaa chini huku Rajabu akiendelea tu kufanya mazoezi kwenye jimu na kumfanya Viki abaki anasikitika tu kwa sababu aliona kama vile mpenzi wake ameshikwa na msongo wa mawazo baada ya kumwona kaka yake naye ameingia kwenye mkumbo tu wa money game. Unahitaji kuwa vizuri sana ili uweze kuendelea tu kuishi humu ndani, Mzee Bruce alizungumza. Una maana gani? Mudi aliuliza kwa mshangao. Unahitaji kujifua na unahitaji uwe vizuri zaidi ya jana. Yaani angalau hata uvuke tu kwenye hiyo hatua tu na uje huku juu. Nadhani kwamba hata huku pia tukihitaji kukutorosha basi inakuwa ni rahisi kuliko huko chini. Unadhani mimi siwezi kuendelea kuishi ndani ya hii ngome? Sina maana hiyo. Sasa unataka kusema kitu gani? Nataka kusema ya kwamba nahitaji mmoja abaki ndani na mwingine aende nje akapambane na hali ya mama yenu. Mudi alibaki ametulia tu akimtazama Mzee Bruce huku akiwa anafuatilia lile swala, na wakati huo alionekanika Viki akimaliza kujiandaa na kutaka kutoka. Hakikisha mama yao anapata huduma iliyo bora. Mzee Bruce alizungumza akiwa anamtizama Viki ambaye alikuwa anaenda kwa Rajabu. Baada ya Viki kuagana na Rajabu akarudi walipokuwa wamekaa Mudi na Mzee Bruce, kisha akaagana nao ili apate kuondoka zake. Huku nyuma akabaki Mzee Bruce akiendelea kuzungumza na Mudi ili wawekane sawa. Nataka ujifue kwenye hii gym hapa anayofanyia mazoezi mdogo wako, ili usije kabisa ukapotea haraka. Napoteaje? Hebu naomba utambue ukweli ya kwamba watu kwenye hiyo hatua unaanza nayo hapo uwaga wanakufa na hata maiti zao hazirudishwi kwa ndugu zao. Una maana gani? Hakuna kushindwa game na kurudi kwenu ukiwa uko huko. Yaani huku ukishindwa game unachukuliwa na kwenda kuuawa. Kwa hiyo kazi kwako kuchagua kufanya mazoezi ili uwe vizuri ama ukafe tu na kuchukuliwa mwili wako.
Huku mzee Bruce akisimama na kwenda kwenye gym ambako alikuwepo Rajabu. Muda alifikiria kwa muda kisha akanyanyuka na kwenda walikokuwa wenzake na kumkuta mzee Bruce akizungumza na Rajabu. Hatuna njia nyingine ya kuweza kumwokoa kaka hapa zaidi ya kumpa mazoezi na kumfanya awe vizuri. Inabidi mmalize tofauti zenu. Rajabu alimtazama kaka yake kisha akampa ishara ya kushikana mkono, na ndugu wawili walikwenda kushikana mikono na kukumbatiana, maana hawakuwa na namna zaidi ya kuungana tu ili kuhakikisha kwamba wanatoka salama. Tutoke hapo ndani ya ngome ya siri twende jijini Sao Paulo. Ilikuwa ni siku nyingine na mwanadada Nasra kama kawaida akiwa anapaki gari yake huku akiwa amefunga bandage mkono wake mmoja ulikuwa umejeruhiwa na risasi. Alishuka na kwenda kwenye ofisi ya mkurugenzi huku akiwa ni mwenye hasira kwa sababu siku hiyo hakutaka kabisa kumwacha mtu salama, na yote hiyo ni kwa sababu alikuwa ameshajua ukweli wenyewe. Alifika hadi kwa sekretari wa ile ofisi na kusimama huku akiwa anazungumza naye, maana alikuwa ameshaanza kufahamiana naye. Karibu inspector. Asante. Nadhani kwamba nimemkuta mheshimiwa. Hapana, yupo, ametoka tangu jana. Unaweza ukawa unajua ni wapi ambapo alipokwenda? Hapana, sifahamu kwa sababu hakutoa taarifa rasmi, lakini inasemekana kwamba alikwenda kikazi. Kwa nini atoke kikazi na usione taarifa zake? Ni kawaida na nimeshazoea hiyo hali. Nahitaji kujua vitu nje ya ofisi kama hutojali. Kama kipi hicho? Maisha binafsi ya mkurugenzi, kama unayafahamu. Ni kazi kubwa sana kulijua hilo swala. Sekretari alijibu huku akiwa anamchukua simu yake. Wakati Nasra na yule sekretari wakiwa wanazungumza, alionekanika mvulana mmoja akiwa amesimama kwenye mlango hivi akiwa anawatizama kwa umakini mkubwa sana na kuwa kama kuna kitu alikuwa anakifuatilia. Wakati sekretari akiwa anazungumza, alijikuta akisita baada ya kumuona huyo jamaa ambaye alikuwa amesimama mlangoni akiwa anawatizama na kushika simu yake vyema huku akiwa ana wasiwasi. Kile kitendo Inspector Nasra alikiona na kugundua kwamba kitu, kisha akavunga tu kama anataka kuondoka, na wakati huo akiwa ameshika kitabu kimoja hivi cha maelezo ya ofisi ya mkurugenzi. Alikuwa akitembea huku akiwa anampa ishara yule secretary kwamba kuna kitu anakwenda ukiwa kwenye dustbin. Nasra alikwenda kuweka kile kitabu cha maelezo ya ofisi kwenye dustbin na kuondoka zake kwenye gari yake, huku jamaa akiwa anamtizama tu asijue alichokuwa anakifanya kwa muda ule. Gari kaondoka zake huku nyuma. Baada ya nusu saa alionekanika secretary akinyanyuka na kwenda kwenye dustbin na kuchukua kile kitabu na kwenda nacho uani. Alikitazama kile kitabu mara ya kwanza lakini hakuelewa, na ndipo alipoanza kukitazama tu kwa umakini kila ukurasa na kuona kama kuna alama ya peni hivi ilikuwa imechorwa kwenye namba za ukurasa. Alitazama kwenye kila ukurasa akaja kugundua kwamba ilikuwa ni namba ya simu ya Nasra, na ndipo alizokuwa ameziandika kwa mtindo wa kuzungushia namba husika. Alichukua zile namba na kuandika kwenye simu yake, kisha akatuma ujumbe mfupi na kutulia huku akiwa anakikunja kile kitabu. Alitoka nacho hadi kwenye dustbin na kukitupia huku akiwa anajitengeneza tu nguo zake, na wakati huo yule mfanyakazi mwenzake wa kiume alikuwa amesimama tu mlangoni akiwa anamtazama bila kujua kwamba nini kilikuwa kinaendelea. Nimepata namba yako, naomba jioni kama hutojali tukutane Bull Point. Ilisomeka hivyo message ya Nasra. Sawa, alijibu sekretari. Tukitoka hapo tupite hospitali mara moja. Ilionekana gari ya Vicky ikiwa inapaki nje ya hospitali na mtoto wake akashuka huku akiwa yuko kasi sana, maana alihitaji kuwahi kwenda kushughulikia mambo ambayo alikuwa anaendelea kwenye wodi, kisha akafanya mambo mengine kwa ajili ya kampuni yao. Alifika hadi nje ya wodi na kumkuta muuguzi akiwa amesimama akiwapa watu maelekezo ni jinsi gani ya kuweza kuingia ndani kwenda kuwaona ndugu zao waliolazwa. Habari yako? Vicky alianza kwa kusalimia. Nzuri tu. Sasa naweza kwenda kumuona mgonjwa wangu? Yupi huyo? Yule mwanamama? Oh, basi nishakumbuka dadangu. Huku muuguzi akiwahi kwenda kumchukua Vicky na kwenda naye pembeni kuzungumza. Samahani kwa ile nitakalo kueleza. Kisha alitulia na kumtazama Vicky ambaye alionekana kushangaa sijui ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kuongea. Mgonjwa wako bwana ameshafariki na hapa ninavyokuambia mwili wake ushapelekwa eneo la mazishi. Vicky alibaki ameduaa tu kwa akiwa ni kama vile ameshangaa kwa kile alichokuwa anakisikia. Alikuwa ni kama vile amewekwa eneo lenye makelele kwake na hajui hata alichokuwa anakizungumza muuguzi kwa muda huo. Umesema? Yule dada uliyemwacha hapa na mama yenu amechukua mwili na kwenda kuuzika kwake. Na vipi kuhusu mwanae? Mwanae bado anaendelea vizuri tu na yupo wodini. Hapana, sio kweli. Vicky aliongea huku akiwa anaingia wodini kwa haraka sana. Alipoingia alikwenda moja kwa moja hadi kwenye kitanda alichokuwa amelazwa mama yao na akina Mudi, na kule alikutana na mgonjwa mwingine akiwa amelazwa huku akiwa amewekewa mashine ya kumsaidia kupumua. Jikaze, ndio ukubwa wa dada.
Haya, sawa. Nimekuelewa. Nahitaji kujua anwani ya anapoishi Adelina. Ina maana kwamba upajua anapoishi ndugu yako? Sio ndugu yangu, ni rafiki yangu tu, na tulitokea kufahamiana tu na kuaminiana tu tukiwa tuko hapa hospitali. Okay, sawa. Namba zake hizi hapa. Huku muuguzi akiwa anampatia kadi ya mtoto wa Adelina iliyokuwa na namba zake na namba za mumewe. Haraka sana alichukua zile namba na kuzinakili kwenye simu yake, kisha akaondoka zake kwenda kwenye gari huku akiwa anampigia Adelina. Yes Adelina, niko kwenye gari, nahitaji tuonane. Nipo nyumbani nafanya taratibu za mazishi. Adelina alijibu akiwa analia. Sawa, nahitaji maelekezo. Sawa. Wakaendelea kupeana maelekezo na Vicky akaanza safari ya kuelekea nyumbani kwa kina Adelina. Ilikuwa ni safari ya haraka sana kwa sababu Vicky alihitaji kuthibitisha mwenyewe kile alichoelezwa na muuguzi ili aamini kabisa. Ulikuwa ni mwendo wa haraka sana kwa sababu nyumbani kwa kina Adelina hakukuwa mbali sana na hospitali na kumfanya afike kwa urahisi na haraka sana. Alifanikiwa kuweza kufika mbele ya nyumba ya kina Adelina na kusimama huku Vicky akiwa anashuka kwa haraka kwenda kusukuma geti huku akiwa ni mwenye shauku ya kutaka kuona kinachoendelea ndani. Alipiga simu baada ya kuona kwamba haoni watu pale nje, na ndipo Adelina alipomwelekeza ya kwamba azunguke nyuma ya nyumba. Vicky alitembea na kufanikiwa kukuta uwanja mkubwa na kuwakuta watu kadha wa kadha wakiwemo na mashehe wakiwa wanamalizia kufanya taratibu za mazishi. Vicky taratibu alionekanika kupoa na machozi yakiwa yanamtoka machoni na kuamini kweli mama yao na akina Mudi alikuwa ameaga dunia. Alikwenda kusimama pembeni ya Adelina na kutulia huku akiwa anachukua kitambaa chake na kujifunika tu kichwani kwa utaratibu aliokuwa ameukuta kwa Adelina baada tu ya kuambiwa na wale mashehe. Walipomaliza kufanya hilo suala la mazishi, wale mashehe waliaga na kuondoka zao, huku Vicky na Adelina wakiingia ndani kwenda kujiandaa tu na safari ya kurudi hospitali kwa ajili ya kwenda kumtazama Aren. Kwa hiyo wameshindwa kukuelewa? Vicky alihoji. Wamekataa kabisa na wanadai kwamba ni bora tu arudi nyumbani kwa muda huo atakaokuwa anasubiria tu kwenda kufanyia upasuaji. Lakini pale ndo kwenye wauguzi na madaktari ambao wanaotakiwa kuwa naye tu karibu muda wote. Hata mimi sijui, na nimejaribu tu kuweza kuwaelezea lakini wameshindwa kabisa kunisikiliza. Sawa, haina shida. Itabidi kwamba tupambanie tu afya yake wakati wote atakapokuwa yuko nyumbani. Na kuahidi kabisa kwamba nitakuwa na wewe bega kwa bega. Sawa, nashukuru sana. Na vipi hali ya Rajabu? Anaendelea vizuri tu na nadhani kwamba baada ya wiki moja atakuwa amesharudi tayari. Sawa, sawa. Kwa hiyo tunaenda tu kumchukua mtoto na kumleta nyumbani, lakini nahitaji kuchukua mahitaji yote ambayo tutaweza kumfanya mtoto aishi vyema kabisa akiwa hapa nyumbani. Haina shida. Walipomaliza kujiandaa wakaanza safari ya kutoka ndani ya nyumba huku kila mmoja akiwa anaonekanika ni mwenye haraka, na walikuwa wanawahi kwenda hospitali kumchukua kijana Aren. Hakuchukua muda mrefu kufika hospitali, na walipokuwa wamefika walimchukua mtoto na kuondoka naye kwenda kumhifadhi nyumbani, huku Vicky akiwa anamhitaji Adelina awe mpole tu na awe ni mvumilivu mpaka pale watakapomaliza mashindano ya Money Game kwenye ngome ya siri, ndipo waje na pesa za kumsaidia mwanae. Ila naomba usimwambie kwanza Rajabu mpaka pale ambapo atakapokuwa amekamilisha adhima yake. Adelina alizungumza huku akiwa amesimama mlangoni akimwaga Vicky aliyekuwa anahitajika kuondoka. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu na hata mimi nafahamu hilo. Nashukuru sana. Huku akimkumbatia. Usijali, bado tuko pamoja. Kisha wakaachiana na Vicky akaondoka zake huku akiwa na wasiwasi jinsi gani atakwenda kumweleza Rajabu kwa mama yake ameshafariki. Ilikuwa ni ngumu kumficha kwa sababu siku akijua akuja kugundua ya kwamba mama yake alikuwa ameshafariki na alikuwa anajua inaweza ikamfanya amchukie kwa nini hakumweleza. Iko ndio kitu pekee kilichokuwa kikimuumiza sana kichwa, kwa sababu kwa upande wake yeye aliona ni jinsi gani ilivyomuumiza tu kichwa. Itakuwaje kwa Rajabu ambaye anakabiliwa na mapambano ya kutumia nguvu na akili kubwa sana, na sio tu Rajabu bali mpaka kaka mkubwa Mudi ambaye naye yupo huko huko kwenye ngome ya siri akihitaji kuingia kwenye mapambano ya Money Game. Hakuwa na jinsi zaidi ya kuendelea tu kuendesha gari kuelekea kwenye ofisi za kampuni yao ili akaweke mambo sawa ambayo alikuwa ameagizwa na babake aliyekuwa huko huko kwenye ngome ya siri akifuatilia mapambano ya msimu wa 4 wa Money Game. Katika godauni la samaki zilionekana gari nyingi za serikali zikiongozana na msafara wa gari la polisi zikienda kusimama kwenye kiwanda cha kusindika minofu ya samaki. Walishuka maafisa mbalimbali wa serikali huku wakiongozwa na waziri wa viwanda na waziri wa ulinzi, kila mmoja Usoni mwake alionekanika kuwa na hasira, maana rais alikuwa amewatoa maofisini kwa siku hiyo, huku akiwataka wakashughulikia hilo swala kwa haraka sana. Walikutana na walinzi sambamba na wafanyakazi wa hicho kiwanda. Walipozungumza nao walihitaji kuingia ndani kwenda kukagua, maana walikuwa wameshapewa ushahidi mzima na Mwanadada Nasra, ambaye yeye aliwahi kuingia humo ndani na kuchukua ushahidi mzima. Walianza kukagua kila kona na walifungua na kuyafumua mafriji yote ambayo yalikuwa yanapatikana kwenye ile godown, lakini hawakuweza kukuta kitu ambacho Nasra alikuwa amevikuta kule pale awali. Walifungua handaki kwa chini na kuwafanya sasa wale wafanyakazi na walinzi wabaki wakiwa na shangaa na kujiuliza hao mapolisi walikuwa wamejuaje kama huko chini kuna handaki. Wakati wakiwa wanajiuliza, hao mawaziri walikuwa wanazidi tu kuzama ndani na polisi huko akiwa anakagua kila kona hiyo nyumba ambayo ilikuwa inapatikana chini ya hiko kiwanda cha usindikaji wa minofu na samaki. Walipekua kila kona, lakini hawakufanikiwa kukutana na vitu ambavyo walikuwa wameambiwa kwamba vinapatikana kwenye hilo godown. Iliwabidi watoke waziri na timu yao nzima ya polisi huku wakiwa wamefedheheka sana na hawakutaka hata kupoteza muda wakawasiliana na Mheshimiwa Rais kumweleza mambo waliokutana nayo. Kwa nini mkose na wakati ushahidi unaonyesha kabisa kila kitu? Rais alihoji kwa jazba kwenye simu. Hata mimi nashindwa kabisa kuelewa Mheshimiwa Rais, waziri wa viwanda alijibu huku akiwa amebaki na mshangao. Naona kabisa bado kuna wasaliti ndani ya baraza langu na kwenye kamati yangu ya kutokomeza biashara haramu, si ndio? Hapana mkuu. Sawa. Kama mmekosa, ila nitamjua tu anayefanya upuuzi. Kisha rais akakata simu. Huku sasa ndani ya gari alionekanika waziri wa viwanda akiwa anamtizama waziri wa ulinzi ambaye alikuwa anatazama nje ya gari wakati huo gari ilikuwa inatembea kuondoka eneo la tukio. Itakuwa Nasra labda ametuuza. Sidhani, kwa sababu anaaminiwa sana na rais kuliko mtu mwingine yote yule. Sasa nani ambaye atakuwa amewashtua ili waondoe ushahidi? Sijajua, ila itakuwa kuna mtu kati yetu hapa. Waziri wa viwanda aliongea akiwa anasoma ujumbe wa simu. Shukrani kwa msaada wako, mzigo wako utaukuta nyumbani kwako jioni. Ujumbe wa simu ulikuwa unasomeka hivyo. Waziri wa viwanda alibaki ametulia tu kwa akiweka simu yake mfukoni kimya kimya, na waziri wa ulinzi alibaki akiwa anamtizama mwenzake bila hata kujua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea kwa muda ule. Gari kazidi tu kuondoka na kuacha mazingira ya kile kiwanda na kuacha walinzi sambamba na wafanyakazi wawe wanarudisha vitu vyao viwe sawa. Ameshaondoka mkuu, lakini hawajafanikiwa kuona chochote kile. Mlinzi mmoja alisikia akiwa anazungumza na simu. Sawa, haina shida, ngoja basi tujaribu kuweza kuona ni nani ambaye anahusika na hao mbwa wa serikali kuja hapo. Ilisikika sauti ya mtaalamu Jogoo ikiwa anazungumza kwenye simu ya mlinzi huyo. Sawa mkuu. Kisha mlinzi akakata simu na yeye na kuwataka wenzake waendelee tu kupanga vitu vyao vizuri. Turudi kwa bibi Inspector Nasra. Kama kawaida yake, Inspector Nasra akaendelea na uchunguzi wake huku akiwa bado hajapona vizuri, na safari hii alikuwa anakwenda hadi kwenye ngome moja hivi ambayo ilikuwa iko mafichoni kabisa msituni, na alikuwa yuko peke yake tu akijiamini kupitiliza. Yani alikuwa ameshika silaha yake na mkono wake mmoja ukiwa bado una jeraha la kupigwa na risasi. Alikuwa anatembea kujiamini huku akiwa anazidi kutembea kwenda kwenye nyumba ambayo ilikuwa iko mbele yake. Nahisi kuna kitu ambacho kinaendelea mahali hapa hivi. Nasra alibaki anajisemea tu akiwa anapiga hatua kwenda mbele. Aliposogea mbele zaidi akajikuta akiwa amekanyaga kijiti na kikatoa mlio wa kuvunjika na kumfanya mtu ambaye alikuwa ndani ashtuke. Wandani huko akajikuta mlinzi mmoja hivi akionekanika kushtuka na kusimama dirishani huku akiwa anachungulia nje kuona kama kuna mtu ambaye alikuwa ananyemelea ngome yao. Na hitaji kuingia bila kuonekana hapa. Nasra alijisemea huku akiwa anajibanza tu kwenye ukuta na silaha yake ikiwa mkononi. Alitulia baada ya muda na kuona kwamba yule mlinzi aliyekuwa ndani akiondoka baada ya kuona kwamba ukimya ulikuwa umezidi, na ndipo Nasra alipoanza kupiga hatua kwenda mbele ya ukuta na kujikuta tu akiwa amefika kwenye kona moja hivi ya mlango na mlango ukiwa uko mbele yake. Ile anataka kusogelea, mara mlango ukafunguliwa na haraka sana. Nasra akawahi kwenda kujibana nyuma ya mlango na kutulia tu, huku njemba kama mbili hivi zikitoka ndani na kuelekea nje kwenye kibanda kilichoko mbele yao. Walitoka bila kutazama nyuma na kujikuta Nasra akiwa ameingia ndani bila hata kuonekana. Lakini kwa bahati mbaya sasa akajikwaa kwenye kopo moja hivi la rangi na likapiga kelele. Jamaa aligeuka na kutazama mlangoni. Kwa bahati nzuri Nasra akawa ameshawahi kwenda kutulia nyuma ya kabati moja hivi la mbao huku akiwa anahema kwa kuhofia kuonekana. Shit.
Nasira alibaki akijisemea tu kwa akiwa ni mwenye hofu moyoni. Jambo nataka tazama kuna nini huko? Jamaa mmoja alimueleza mwenzake huku akiwa amesimama wakitazama mlangoni. Wawili waliendelea na safari yao tu huku mmoja akirudi ndani kwenda kutazama kama kuna kitu kile kimeharibika. Lakini jamaa alipofika tu ndani hakuweza kuona kitu zaidi ya kopo la rangi likiwa liko chini na rangi ilikuwa imesambaa sakafuni. Kwamba kuna mtu ama? Jamaa alijiuliza huku akiwa anatazama lile kopo la rangi na kutazama sakafuni. Vipi, kuna nini? Ilisikika sauti ya mwenzake ikitokea nje ikimuuliza kama alikuwa ameweza kuona chochote. Hakuna kitu. Sasa kelele za nini? Ngoja kwanza. Huku akiwa anapiga hatua kwenda kwenye kabati ambalo ndipo alipokuwa amejificha Nasira. Wewe vipi? Mbona umerudi tena ndani? Ilisikika sauti ya jamaa mwingine akizungumza huku akiwa ametokea upande wa pili huko. Ile sauti ya mwenzake ikamfanya jamaa simame na kumgeukia mwenzake huku nako Nasira ikambidi achomoke haraka na kwenda upande wa jikoni kwa kupenya tu kwenye dirisha la jikoni na kwenda kutulia tu kwa chini. Lakini ile anajificha tu chini akagusa sufuria moja na likataka kuanguka chini haraka sana. Mwanamke akajikaza na kuwahi kulidaka na hata kabla halijafika chini na kutulia kwa muda huku akibana pumzi zake. Ilikuwa ni hatari kubwa sana kama ile sufuria lingeweza kufika chini na kutoa mlio. Maana jamaa wangelijua tu kwamba kuna mtu hapo mwingine ambaye amevamia na wangehitaji kuweza kumjua ni nani. Alishusha pumzi ndefu na kuliweka sufuria pembeni taratibu kabisa huku akiwa anaitazama silaha yake, na wakati huo hata kidonda chake kilionekanika kama vile kutoneshwa na kutoa damu kwa mbali hivi. Huko nako jamaa walikuwa wamesimama wakitazama tu zile rangi sakafuni na kujiuliza maswali mengi sana. Itakuwa ni panya tu hao. Panya wapi wewe? Yaani humu ndani tangu nimeanza mimi kuishi sijawahi kabisa kuona panya wala sijawahi kabisa kusikia habari za panya. Sasa unataka kusema ni nani? Hata sielewi aise. Huku akiwa anakwenda kuchungulia kwenye ile kabati. Itakuwa nyewe wenyewe wakati mnapita tu hapo kwenda nje mligusa hilo kopo ndo bila hata kujua. Ndo lianguke baada ya sekunde kadhaa. Jamaa alihoji akiwa anatoka kwenye lile kabati na kurudi kwa mwenzake. Sasa tufanye hivi. Jamaa aliongea kwa anachomoa silaha yake kiunoni na kufunga mlango. Unataka kufanya nini? Tutafute nyumba nzima. Inawezekana kwamba kuna mtu hapa humu ndani. Huku akiwa anaanza kupiga hatua taratibu kwenda maeneo ya jikoni. Mwenzake na yeye alikuwa anachomoa silaha yake na kuanza kumfuata nyuma, lakini hata kabla hawajafika jikoni wakagawana, na mmoja akiwa anakwenda upande mwingine na yule wa mbele akawa anaendelea kwenda jikoni. Anakuja huyu mpuuzi huyu, Nasir alijisemea huku akiwa anajiandaa kwa kushika silaha yake vyema kabisa. Jamaa alizidi kusogea mahali ambapo alikuwa amejificha Nasir, na huku macho yake yakiwa yako makini sana kutazama kila eneo, maana alijua fika kweli kabisa kuna mtu kwa kupitia harufu ya manukato ama perfume aliyokuwa amejipulizia kwenye nguo. Jamaa akasimama alipokuwa amefika kwenye mlango wa kuingilia jikoni na kutulia tu kwa muda huku akizungusha macho yake kila kona. Lakini hata kabla hajapiga hatua nyingine akajikuta akichotwa tu mtama na kwenda chini huku silaha yake ikienda kuanguka sakafuni. Haraka sana Nasir akawahi na kupiga teke ile silaha na kwenda mbali, kisha akamtegea tu jamaa mguu wa kulia ambao ulikwenda kutua kifuani na kumrusha hewani hadi juu kabisa ya vyombo na kuvifanya vianguke chini na kupiga makelele. Jamaa aliposema kwamba ajikaze anyenyuke, alijikuta tu akiwa anachukuliwa ngumi moja ya kudokoa tu kwenye macho na akabaki akiwa anahangaika tu huko. Macho ya Nasira akatembea kwa haraka sana mle jikoni na kukutana na kisu kikiwa kimekaa tu kiasarasara. Alikiwahi na kumkita nacho kifuani na kukichomoa. Wakati jamaa anakata roho akasikia huko upande wa pili jamaa anakuja baada ya kusikia zile purukushani za mwenzake huko jikoni. Hakuwa na bahati kwa siku hiyo, maana ili anataka tu kushika njia kuelekea jikoni alijikuta akirushiwa kisu na kwenda kutua kwenye koo na damu zikawa zinaluka hewani kwenda hadi ukutani. Haraka Nasira akajirusha hewani na kwenda kumtandika teke la shingo. Jamaa na yeye akalipokea tu na kwenda kujibamiza kwenye ukuta na kusababisha hata kile kisu kizidi tu kujikita ndani ya shingo na kummaliza kabisa. Akasimama mwanamke wa shoka na kutazama kila kona. Alipoona kama mambo yako sawa, akaanza kupiga hatua kwenda ndani zaidi. Moja kwa moja alikwenda kwenye chumba kimoja kilichokuwa kimefungwa na kufuli kubwa mno. Alichokifanya yeye ilikuwa ni kurudi kuchukua funguo kwenye ile maiti ya mwanzo kabisa na kwenda kufungua hilo kufuli, kisha akaingia ndani. Ila anaingia tu ndani akajikuta anasimama huku akiwa anashangaa baada ya kukutana na mizigo mingi kama ile ambayo alikuwa ameweza kuiona kwenye ile godown la samaki kule kando kando ya bahari. Mungu, Wangu. Nasira alibaki anashangaa. Alianza kukagua mmoja baada ya mwingine na kugundua ya kwamba hiyo mizigo ndo ile ile ambayo ilikuwa imefichwa kwenye ile godown. Kumbe jamaa walichokifanya ilikuwa ni kuihamisha na kuja kuificha kwenye huu mjengo baada ya kupewa taarifa ya kwamba kuna polisi wanakwenda kuwakagua kwenye ile godown. Nasira alizidi kukagua tu na kama ilivyo kawaida yake akaanza kupiga picha, na alipoenda mbele zaidi akakutana na mafriji makubwa kuliko hata yale ya kule kwenye godown. Alisogea na kufunua, kisha alikutana na miili ya watu sambamba na viungo vya ndani vya mwanadamu vikiwa vimehifadhiwa vizuri kabisa kusudi viweze kukaa muda mrefu bila kuharibika. Washenzi hao, sijui nani alieleza kwamba wanataka kwenda kukaguliwa. Nasira alijiuliza akiwa anapiga picha na kufunika. Lakini hata kabla hajawaza kutoka, mara akasikia jamaa huko nje wakigonga mlango kwa nguvu baada tu ya kumaliza shughuli iliyokuwa imewapeleka huko nje. Jamaa walihitaji kurudi ndani na wakawa wanashindwa, maana wenzao wakati wakiwa wanataka kumtafuta Nasira waliamua kuufunga tu mlango kwa ndani ili asiweze kutoka. Jamaa kila wakisukuma mlango walikuwa wanashindwa kabisa kwa sababu ulikuwa umefungwa kisawasawa. Nyie malaya, hebu fungueni mlango mbwa nyie. Jamaa mmoja alipiga kelele baada ya kusukuma mlango mara nyingi na ukawa ni mgumu. Watakuwa na banduana nini hawa mbwa? Mwenzake naye akaongea kwa utani na kumfanya hata mwenzake wacheke. Inawezekana, maana nahisi kabisa kama huyu mwingine ni shoga huyu. Watakuwa wanapakua tu futali huko. Wakati jamaa wakiwa wanaendelea tu kuulizana hapo nje kwenye mlango, huko ndani Nasra alikuwa ameshajua na alikuwa ameshasikia kelele zao. Alianza sasa kuhangaika na kufungua madirisha, lakini alishindwa kwa sababu madirisha mengi yalikuwa yamefungwa kwa muda mrefu na vyuma sambamba na vioo hushika kutu. Huku nje nako wale jamaa walikuwa wanaendelea tu kupiga piga tu ule mlango, lakini ghafla wakaanza kuona michirizi ya damu ikiwa inatoka kwa chini hivi kuashiria huko ndani hakuko sawa kabisa. Nini hiki? Si damu hizi? Unauliza. Huku wakiwa wanatazamana. Ghafla wakakata shauri la kuvunja mlango na ndipo waliposukuma kwa nguvu na mlango ukakubali, na kisha wote wakaingia ndani kwa kasi kweli kweli. Wakati wao wanavunja mlango kuingia ndani, huko nako Nasra alikuwa anavunja kioo cha dirisha kwa fire extinguisher na kuchomoka kwa kasi kwenda nje. Jamaa huku ndani wakawa wanashangaa maiti za wenzao na kujiuliza kimewapata nini. Mara wakasikia huko nje mungurumo wa gari kuashiria Nasra alikuwa anaondoka zake kuelekea mjini. Shenzi, kuna mjinga ameingia ndani, walijisemea huku wakiwahi kutoka nje kwenda kutazama. Walipofika nje hawakuweza kuona gari, ndo kwanza walibaki kuona vumbi nene kuashiria ya kwamba mwanamke alikuwa ameshaondoka zake na ushahidi akiwa ameupata. Kuna mtu atakuwa amewaelekeza kuhusu ukaguzi wetu, maana nimekuta vitu vyote vimehamishiwa kwenye ngome yao ya nje kabisa ya mji. Nasira aliongea kwa simu huku akiwa anaendesha gari yake. Sawa, hebu naomba uje makao makuu. Sawa mkuu. Nasira aliitikia huku akiwa anakata simu na kuiweka pembeni. Basi msikilizaji, katika kumalizia sehemu ya 7 tuzame kidogo ndani ya ngome ya siri kucheki maandalizi yamekaaje huko. Jioni mambo yalikuwa yameiva huko ndani ya ngome ya siri, mambo ya ufunguzi ulikuwa ndo unataka kuanza mpambano. Na wakati huo alionekanika Mudi akiwa anaingia ulingoni huku akiwa ameshika visu vyake na kushangaa tu watu walikuwa wamejazana kupita hata mchana. Alionekanika mpinzani wake aliyekuwa anatakiwa kupigana naye akiwa anaingia ulingoni huku akiweka mbwembwe kweli kweli kila upande wa ulingo na kuwataka watu wamshangilie. Aliingia refa na kuanza kuwapa maelekezo ya mashindano na kumfanya sasa Mudi abaki akiwa anashangaa tu vile visu kwa sababu alikuwa bado hajajua kwa nini amepewa zile silaha. Sasa Mudi aliuliza huku akiwa anamfuata refa kumuuliza kuhusu visu. Mpambano ushaanza, unataka nini tena? Refa aliuliza akiwa anashika kamba ili atoke nje ya ukumbi. Ah, hizi silaha za nini sasa? Hizo ndo zitakazokupa tiketi ya wewe kwenda hatua inayofuata. Refa alijibu huku akiwa anatoka nje ya ulingo. Wakati Mudi akiwa amebaki tu kwenye mshangao, mara akahisi kuna mnyororo umetua mabegani mwake, na huko jukwani watu wakashangilia baada ya kumwona Mudi anaugulia maumivu ya bega. Wakati huo Mudi akiugulia huko kwenye jukwaa kuu, Rajabu na Mzee Bruce na wao ndo walikuwa wanaingia huku na Viki na yeye akiwa anaingia upande wa pili baada ya kumaliza shughuli zake huko mjini. Nini kilitokea ndani ya pambano hilo?
Je, Mudi aliibuka mshindi au alibaki humo ndani ya ukumbi? Alibaki ndani ya ulingo, maana ukibaki ndani ya ulingo utabebwa na kupelekwa chumba cha upasuaji na kutolewa viungo. Rajabu atakubali kuona kaka akiwa anajeruhiwa? Hayo na mengine mengi, usikose kuungana nami katika sehemu ya 8 msimu wa pili kujua nini kilichojiri zaidi ndani ya Ngome ya Siri. Tukutane katika sehemu ya 8 kujua kilichoendelea.